Leo nipo katika shamba moja la mkulima kutoka chama cha msingi kinaitwa Bwikizo. Hili ni shamba ambalo ni la mkulima binafsi. Nimefurahi sana kukutana naye. Ni mmoja ya mkulima ambaye ameamka katika kilimo, anafanya kilimo ambacho kwa sasa hivi kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa, kama tunavyojua changamoto nyingi wakulima inaowakumba. Kwa hiyo yeye amejitahidi kufanya kazi kwa kushirikiana na wataalam. Kwa hiyo leo aliniomba nimtembelee kujaribu kuongea mambo mawili machache, namna gani anaweza kaongeza uzalishaji wake shambani. Na moja ya vitu ambavyo tumeongelea ni kuhusiana na swala la matandazo, umuhimu wa matandazo, pia uwekaji wa matandazo shambani nimeshamweleza na namna ya jinsi gani anaweza kuyaweka. Lakini swala lingine ni kuinamisha kahawa. Hili ni jambo pia la msingi katika shamba la kahawa. Swala lingine ambalo tumeongelea naye ni swala la miti ya kivuli. Katika shamba lake nimekuta kuna migomba, lakini kama unavyofahamu migomba ni kwa ajili ya miche ya kahawa ambayo bado ni midogo. Inapofikia hatua kama hii mikubwa, basi inatakiwa iwe na miti ya kivuli ambayo ni mikubwa, kwa sababu shamba la kahawa tunahitaji mwanga wa jua uwe asilimia angalau 50 na asilimia zinazobaki 50 zingine ni kivuli. Kwa hiyo swala lingine ambalo tumezungumza naye ni swala la mbolea, namna ya kuiandaa mbolea kabla hujakwenda kuitumia shambani, lakini pia na namna ya kuitengeneza, namna ya kuiweka kwenye zao la kahawa. Nimefurahi, nimekuta ananyeshea. Amejitahidi uwekezaji katika madai yake. Alivyoanza haikuwa rahisi kama anavyodai, haikuwa rahisi. Alianza kidogo, ametumia gharama nyingi, lakini sasa hivi anasema anafurahi kuona shamba limeanza kujilisha lenyewe. Kwa hiyo hapa ameshatengeneza hata fursa za kuna vijana wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo ameshawekeza nguvu nyingi kwa sasa hivi shambani kwake, anajitahidi kuboresha zaidi. Amejitahidi na sasa hivi baada ya kunyeshea limepamba maua. Kwa hiyo tunatarajia mavuno na maua yamekubali haswa. Na ni kitu kingine ambacho nimefurahi ni kwamba katika shamba lake uchavushaji upo wa uhakika, kwa sababu kuna sehemu ameweka mizinga. Mizinga ipo ya kutosha. Hata unavyoona hapa kuna vipepeo wa kutosha, kuna nyuki wa kutosha humu shambani. Kwa hiyo kuna uhakika wa kuwa na matunda mengi. Kwa hiyo uzalishaji naamini utaongezeka. Nitakuwa naye pamoja mara kwa mara, nitamtembelea ili tuweze kuongea mambo mengi. Nadhani tunafahamu kwamba kuna nyuki. Nyuki wana umuhimu wake shambani. Kwa hiyo kama shamba kwa mfano kwenye kahawa kama hizi za Robusta, uchavushaji wake huwa ni tofauti kidogo na hizi za Arabica. Kwa hiyo kama kuna nyuki, una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata matunda, kwa sababu maua mengi yatachavushwa. Na sasa hivi naona kuna nyuki wengi na pia kuna vipepeo, kwa hiyo wanasaidia kuchavusha. Kwa hiyo vitu vya msingi nadhani tumezungumza. Vitu vya msingi nadhani tumezungumza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho utatakiwa ukifanya na cha kuzingatia ni kwa sababu ya kupambana na huu ukame. Huu ukame tunaweza tukapambanaje? Matandazo pia hakikisha unayafanyia kazi kama nilivyokuambia. Kwa sababu unanyeshea. Kwa hiyo ukishanyeshea itachukua muda mrefu tena kuja kunyeshea. Unyesheaji unaweza ukarudi tena baadaye kwa ajili ya kuja kuboresha matunda kama mvua itachelewa. Ila kama mvua itawahi, hapo utakuwa umeshaokoa, sababu maua sasa hivi hapo ya kutosha, na jinsi ambavyo nyuki wapo wengi hivi, kwa hiyo kuna uhakika wa kutengeneza matunda mengi ya kutosha. Kwa hiyo swala lingine nadhani umeshaanza sasa hivi kupanda miti ya kivuli. Utajitahidi angalau miti ya kivuli ikiwepo itapunguza hata hichi kiwango cha miti hii kunyauka, sababu miti itasaidia 50% ya kivuli. Na jua litaingia 50%.
Na kitu ambacho unatakiwa ukifanya sasa ni ipande hiyo miti ya kivuli kwa kufuata mistari angalau mita 15 hadi 20 kutoka mti kwenda mti kwenye hii miti ya asili. Hii miti ya asili nafahamu kwamba huwa ina nini? Inapanuka kuliko hii miti mingine kama Grevillea. Hii Grevillea kidogo haipanuki sana. Kwa hiyo utajitahidi hilo. Utajitahidi matandazo kuweka vizuri, lakini pia kitu ambacho utajitahidi ni kwamba mbolea nilivyoona sio sahihi jinsi ambavyo unaiweka. Utajitahidi uwe unairundika sehemu ikishaoza. Naamini ukirundika sehemu kaifunika majani vizuri, isifikiwe na jua la moja kwa moja, virutubisho vitakuwepo na itaoza vizuri, kiasi kwamba ukija kuitumia sasa utaizungushia kwenye mmea wake vizuri kama nilivyokuelekeza. Unakwangua kidogo kutengeneza njia namna ambapo sehemu ambayo utaiweka utaifikia.
Eh.
Unaona?
Yaani hapa Jumatano tunamaliza.
Ningejaribishia sijui mti. Yaani mbolea ipo mbali, achana nao tu. Kwa sababu ipo mbali.
Kuna ndoo
Hamna hata iliyoko karibu.
lakini leo nilikuja na
Ndio sisi amekuja nayo Bosco. Hajaipeleka kwani nyumbani?
Sasa
kuna nyingine ambayo ilikuwa imerudi pale, lakini wakati wa kutafuta kando.
hapa kinachotakiwa sasa hivi hapo unakuja sasa, kama ni ya ile ya nani ya madukani, unajaza tu, unajaza kiganja hivi, unaweka hivi, unazungusha kote. Hiyo ni nyingi sana, yaani ukijaza kiganja hiki kimejaa vizuri, unazungusha kote, unazungusha alafu unafukia. Ila kwa hii pia ya asili, unachukua tu ndoo yako kama ni moja, unaiweka tu, unaizungusha pia hivi, unafukia. Unakuwa umemaliza hapo, unaweka matandazo sasa majani yako vizuri kama haya unayaweka. Kwa hiyo mmea wako unakuwa umeweka sehemu ambapo virutubisho vitalika vizuri. Usiweke nje sana, unaweka angalau ikizidi sana. Yaani kikubwa uangalie buti yako hii kwenye miti mikubwa. Pale inapoanzia hapa. Yaani hii buti moja tuna hii buti moja ndio kama futi moja kutoka kwenye shina kuja huku.
Unakata kwa sawa sawa, unakata kwa kurudisha nyuma.
Unachimbua tu kidogo hivyo, usichimbue sana utaumiza mizizi. Unaweka mbolea yako kuzunguka. Kama ni mbolea madukani, unachota kiganja kimoja unakijaza na mkono. Ina maana hicho tunakadiria gramu 60. Kwa hiyo kama watu watakuwa na viganja vidogo kufanya kazi, unaweza ukatengeneza kipimo cha gramu 60, kikopo na vichonga vikopo. Unakiona kile kikopo cha kwenye maji, kwenye yale maji, unaweza ukakikata kile kitako kile angalau na kiasi fulani, yani ambacho ukichota hiki kiganja ukijaza mle kimejaa. Unaweza ukawachotea hicho sasa, wanakuwa wanazungushia. Kwa yule ambaye ana viganja vidogo akiona kwamba vinaingia viwili, basi anakuwa anachukua viwili, lakini ukijaza vizuri unazungushia tu vizuri, hapo tunakuwa tumekadiria gramu 60 kwa kila mche. Kwa hiyo unaweza ukazungushia hapo kama ni virutubisho vyako vya ajili ya uzalishaji wa maua au matunda kuboresha, unakuwa unaweka. Ndio maana tunashauri mbolea utakayotumia utumie NPK ambayo sasa viwango vyake aidha viwe vyenye uwiano au vitofautiane kidogo kulingana na hatua ya mmea, kwamba unataka iwe kiwango kipi kiwe juu, aidha utengeneze majani vitengeneze vizuri au unataka kwa ajili ya kutengeneza maua na matunda vizuri. Kwa hiyo kuna K ndio inayosaidia katika kwenye kipindi inayotumika katika kutengeneza maua. Kwa hiyo inasaidia kwenye kipindi hichi cha unapotengeneza maua, inaboresha yale matunda pia. Unaona?
Najiandaa vizuri.
Kwa hiyo utakachokifanya kama unataka kuweka za madukani sasa utaangalia NPK ambayo ina kirutubisho kikubwa cha K. Kwa mfano kama NPK yako ina uwiano labda wa 10 15 20, hiyo ni nzuri wakati wa kutengeneza matunda. Ila kama NPK yako ina uwiano wa 20 10 alafu 15, hiyo ni nzuri kwa ajili ya kutengeneza majani. Mbolea yoyote weka kwa mfumo huu, tengeneza mfereji hivi, alafu weka mbolea yako, fukia, weka matandazo kama nilivyokuelekeza, yasiguse shina. Kwa hiyo ukimaliza hapo, mmea wako kama unanyeshea kama unavyonyeshea sasa hivi, unakuwa vizuri. Unaona kama kahawa kama hii, unaona hii,
Nayo nshono rero ko kusandiye kwegwere ryari. Yonga mikubange kwa saa.
nilikuwa nimesahau kitu cha msingi pia kuzungumzia na nyinyi hichi.
Tamani.
Hili sasa, unaona hivi, unachukua sasa, unaona hapa, unaweza ukatengeneza hivi, na maana mtu anakuwa anaweka humu maji yanaingia, anaweka pale maji yanaingia, na maana anaponyeshea anakuja anaweka mpira wake hapa, maji yanaenda akijaza na au yakifikia level fulani anaenda mtu mwingine, na kwa vile ana matandazo, kwa hiyo matandazo haya yatamsaidia kufanya kutunza unyevunyevu.
Unakuta anatulia pale pale. Kwama. Anahamisha.
Na kama anatumia ndoo, tunasema angalau hizi lita 12 ziwe kwenye mmea mmoja, yaani lita 20 angalau. Kama ni pakavu sana, basi unaweza ukaweka lita 22, na maana hizo ndoo kubwa mbili.
Yaani hapa chini
Lakini kwenye kama ni una matandazo unaweka matandazo, ndoo mbili ni nzuri mno. Unaweza kuja kurudia kunyeshea baada ya wiki 3 huko, na ndo narudi. Kama unanyeshea na ndoo, unaona unaweza kufanya hivi. Unaona kuna kadiria, unaweka mpira wako hapo, maji yakiingia unahamia mwingine, kwa sababu ukishaweka utakuwa unakadiria tu kwamba haya yamefikia kiwango fulani ambacho kitafaa, unaenda mti mwingine, unaenda mti mwingine. Kwa maji yataenda yatatulia, yatatulia pale pale kwenye mti. Wakati unatengeneza kisahani usije ukakongoa udongo wa ndani, toa nje. Wa nje ndio uende utengeneze. Wa ndani usije ukakongoa, kutoa nje. Hata kwenye miche midogo, kwenye miche midogo ile ambayo kwa mfano umepanda kimche kama kile pale, tuseme hiki hapa ndio kimche cha sentimita 5. Hapa naweza nikakutengenezea sahani. Kama mti ndo Nimetoka kupanda, nitatakiwa kutengeneza kisahani ambacho kama nimepanda kipindi ambacho nahitaji kunyeshea, kwa utatengeneza kisahani, na kisahani chako utakapokitengeneza unaweza upana, unaweza ukatengeneza ukiweka hii buti yako ukaweka na nyingine, ina maana futi 2 niseme. Kwa kisahani chako hapo utakitengenezaje? Utafanya hivi. Kama kazi ni mpya, watu wanaweza kuona ni ngumu, lakini wakizoea wanaona kama zoezi la kawaida lile linalofanyika kwenye mazao mengine au kama lilivyokuwa likifanyika hapo nyuma.
Tanzania, fumbua macho, tazama, ishi maisha yako na kuwa free. Follow me.
Unaona? Kwa utakachokifanya, unaona mimi huku ndani sijachimbua udongo wowote, ila nitakachozingatia ni kwamba humu ndani pasiwe na mwinuko sehemu au mteremko sehemu nyingine, sababu maji yakiingia ulishie sehemu kwa usawa. Maana pakiwa na mteremko sehemu nyingine, maji yatakunywa zaidi kwenye upande mmoja.
Sehemu nyingine bado.
Na kitu kingine cha kuzingatia, ili duara lako au huu mti uwe katikati, na ndio maana kama mtu atakuwa mgumu kuelewa hili zoezi wakati analifanya, tunachokifanya huwa tunafanya hivi, nikifanya hivi nakadiria hapa kama futi 2, au nafanya hivi moja mbili, nakadiria kama futi 2.
Hata wachana ambao wanafanya hivyo.
Kwa hiyo nitakachokifanya hapa katikati atachonga, si ni kijiti, atachonga hapa katikati. Watakuwa na shimo lake anapolitengeneza, anakuja anashika hivi, anaangalia, kumbe mti wangu uko katikati, analenga vizuri. Unaweka matandazo yako, ukinyeshea maji yanakuwa yananyeshewa bila upendeleo. Mizizi ya huku inapata vizuri, huku inapata vizuri, kwa sababu hamna mwinuko wala mteremko. Kwa ni vitu vya msingi. Hata miche yako uliyoipanda ukifanyia hivi, muda mfupi tu utaiona. Miezi, yani kabla ya mwaka mmoja utakuta ishavuka goti au isha.
Safi kabisa.
Kwa hiyo yani hili somo ni la muhimu zaidi na lenyewe.
Yaani ukiangalia hapa kafulani hapo. Yaani unaona mche ulivyotunzwa, umehudumiwa mpaka umekuwa.
Yani hapa
Hapo ukimwaga maji.
yani ukifanya hivyo hapa na mimi limeingia.
Hutu tu udongo hutu tulipoviringisha hivi wenyewe tunatunza maji yani na
Hata mwezi unaisha.
Tunatunza maji.
kati tena penyewe watu tunatengeneza mbolea yake hutu udongo, kwa sababu ni udongo wa juu na
Sababu
mzizi ukiingia humu kwenye.